Gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho Sabra bwana ameweza kukiandika kwenye akaunti yake ya Instagram, na nadhani ni kuhusiana na hiki ambacho Juma Lokole alikuja kukiandika kwenye akaunti yake ya Instagram, na tumekisha kukuletea hiyo story kwamba Juma Lokole anasema Sabra pamoja na Isiaka wameachana,
Yeah. Hawapo wote.
Hawapo wote. Na hadi sasa hivi tunavyozungumza, Queen DARLEEN mke mdogo wa Isiaka anaishi kwa mke mkubwa kwenye nyumba ambayo alikuwa anakaa mke mkubwa. Kwa maana yake ni kwamba Sabra kachapa mwendo home, Queen DARLEEN akajaa ndani
kabisa. Kwa maana yake mara kwanza alikuwa anaishi Mbezi, alikuwa amepangishiwa Alikuwa anakaa juu kama mwewe.
orofa.
Mwisho wa siku mambo yamebadilika, unajua kulingana na hadhi ya nyumba gharama pia ya kodi inapanda. Kwa kule mambo yalivurugika, hela ilikuwa imekata, akabidi wajikatae akarudi kwao Sinza, kwao Queen DARLEEN. Umeona? Kwa amekaa pale, si imekuwa kuwaje tena, ndio Juma alikuwa anakuja kusanua kwamba Sabra akajikataa na Queen kapelekwa kwa alipo sehemu aliyokuwa akiishi Sabra. Mambo ni mazito sana.
Sasa Sabra yeye bwana kupitia akaunti yake ya Instagram amekuja na kuandika kwamba kuna muda unaweza ukaandamwa na majini mpaka mashetani.
Unaandamwa na majini mashetani.
mpaka Anasema aidha watu au wakawa kweli ni majini. Kikubwa ni subira tu kwa kila litakalokufika, jipe muda, lipe muda, litapita.
Kwa manake anaweza kawa ukaandamwa na watu, aidha akawa ni watu kweli, yakawa wakawa ni watu wanaokuandama, wanakusema vibaya, au yakawa kweli ni majini.
Yanakuandama.
Yanakuwa na kuingia, yanaingia kwa watu, yanakuja yanakuandama wewe. Da, eh?
Anasema ila usiruhusu kumpa mtu kiki au chance ambaye hujamruhusu apate.
Okay. Usimruhusu.
Usimruhusu kumpa mtu kiki au chance ambaye hujamruhusu
Usiruhusu apate. Kwa maana yake huenda wakina Juma Lokole wanachokifanya kile. Yaani yeye afu ashasema kwamba mimi huwezi kuniumiza kama sijakuruhusu niumize. Unakumbuka ule ujumbe ashaandika kwamba hivi mimi siwezi nikakubali kuumia kama sijakuruhusu uniumize, hata utakavyoniongea vyovyote, utakavyofanya kitu chochote, kama mimi sijaruhusu kama niumie kwa hiki kitu hiki, basi tutakuwa tunapambana bure, wewe unakuwa unapambana na hewa. Mimi nipo kamili gado, nipo gado. Kwa hiyo utateseka, utaenda huku na huku, mimi unahisi kama unaniumiza, utaniongea vibaya, unahisi kama nitaumia, kumbe hamna. Kwa hiyo huenda hata sivyo maneno ambayo anayaona pia anayasikia watu wanamwongea hivi hivi na hivi na hivi, lakini bado yeye katulia, yuko gado, kamili gado, wala asumbuliwi na mtu yeyote. Maisha mengine yanaendelea. Hata kama ni kuolewa, changamoto zinatokea kwenye ndoa, kupigana waga kupo. Kwa wasimizi ni changamoto za kwenye ndoa, acha iwe hivi. Kwa hiyo hajaruhusu moyo wake kuumizwa. Kwa watu wanamwandama, anaweza ni watu kweli au majini. Watu wanamsumbua, wanamwongea, Sabra kafanya hivi, fanya hivi, Sabra kaenda hiki na hiki. Kuna Juma Lokole hapo anatuambia wameachana. Inabidi tuamini ya Juma Lokole kwa sababu Juma Lokole ni mmoja mtu ambaye ni rafiki yake na Queen DARLEEN, wapo karibu, yani kama ni dada yake.
Hata kama hawajaachana basi wampeana break.
Kwa sababu unajua kuachana hadi talaka tatu zile zihusike, kwamba hizi hapa talaka tatu, ondoka, sikuhitaji tena. Lakini kama tu wamekorofishana, huyu hapa kaenda kwao kwa hasira, wala wanakuwa hawajaachana. Kwa hiyo ipo Ya kawaida kabisa kwenye ndoa ni huwaga ni kawaida kabisa.
Kukorofishana saga kupo. Wanasema, vyombo sijui kwenye glass sijui nini.
Yaani hata glass kwenye kabati lazima zigongane gongane. Unaona? Kwa hiyo unaambiwa kwamba hata mapenzi yasiyokuwa na ile ugomvi ugomvi huwa yadumu. Yaani na ukiona wewe na mpenzi wako mnakorofishana korofishana mara kwa mara, mtafika mbali sana.
Kweli?
Yaani mtafika mbali sana. Lakini zile peace tu, yani mnaishi kwa amani, waga sio mapenzi hayo. Yaani hayo waga sio yaani yale manake
Ndio maana hata wamama wale unakuja kunisikia hata sisi hatukuishi kwa mteremko. Tuligombana mno.
Sisi usione tumefikia hapa, tumevumiliana mambo mengi sana. Kwa hiyo lazima hata ukiwa na mpenzi wako tu ni mpya, bado kapya kapya si ni nini, mkishadumu mkawa mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu, ugomvi utakuwepo. Mimi sikuelewi siku hizi, kavipi niache? Mnapigana hata haya poa hapo, kama umeamua fresh tuachane fresh. Baadaye kwa hivi kweli Nimefanyia kosa gani mpaka unaamua kunipa adhabu ya kuachana mimi na wewe? Kwa hiyo tena mnabidi mwanze kuyajenga tena upya, mnarudi kule mlikokuwa. Kwa hiyo mapenzi yenu hakika mtadumu, lakini mapenzi ambayo ni mseleleko tu, yani yani Manake yule kuna mtu mmoja wapo hajali mwenzie, yani hata akitaka afanye hivi, akitaka aache, yani unajua ndio hayo yanakuwa sio true love, yani kwa sio mapenzi ya kweli ambayo unahitaji uwe nayo.
Siku mkiachana, ndio mnatoka.
Kwa hiyo mkiwa kuna ugomvi ugomvi fresh mtadumu. Kwa hiyo Sabla na Sabla tunaweza tukasema kweli huenda na Isiaka huenda wanaweza kuwa kweli wameachana au ni ugomvi tu wa familia kama familia zingine, baadaye wakarudi.
Watafika mbali.
Lakini Juma Lokole ndo akashasema vile. Kwa hiyo anauliza Juma Lokole, je, ikitokea sasa huyu mwanamke amshusha injini, maana yake amejifungua, itakuwaje? Atarudi kwa Isiaka au ataendelea kuwa kule? Hayo ni mambo yao, watajua wenyewe kwamba sasa mke wangu amejifungua na natakiwa atoke kwao, tunafanyeje? Yeye Isiaka ndo atajua, si ndo kama kwa wake wawili. Yeye ndo anajua kwamba mke wangu ashajifungua atafanyeje. Unajua sometimes kwa wake wawili ni adhabu, ndugu yangu. Ni adhabu kubwa sana.
Ndo maana sasa unapooa wake wawili, kwanza utakuwa umejipanga.
Ya, yani uko fiti wa kila engo. Yani upo fiti kwa kila engo.
Alafu uwe umeshajiandaa kutotawaliwa.
Wewe ndio wewe mtawala.
Wewe ndio watawale.
Kabisa.
Ukikubali tu utawaliwe, hata kutawala wote, bali kuna mmoja ndio atakutawala.
Anataka kukupanda kichwani.
Alafu kuna mmoja atakuwa mnyonge.
Atakuwa Mnyonge, mpole mpole, kwa sababu kuna lazima wanaweza kawa ni akawa bi mdogo akakanyaga kichwani akamwambia ni wewe huniwezi nini nini, au bi mkubwa naye baada ya kumletea mwanamke mwingine akaja juu anataka wapeleke wote. Kwa mwanaume unapoamua kwa wake wawili, basi ujipange, ujipange kwamba umejitengenezea msingi kwamba mimi wake zangu wataishi katika msingi 1 2 3. Kama ameshindwa kuelewa hiki kitu na nafukuza naingiza kitu kingine. Mimi sitaka niwe wake wawili, nafukuza anaingia mtu mwingine, maisha yanaendelea. Alafu kiuchumi pia uwe vizuri, ili usije ukaanza Usije ukaanza kudhalilika vitu kama hivyo.
Pesa. Cha msingi sana.
Kwa uchumi, ya kiuchumi jitahidi sana unapokuwa na wake wawili uwe vizuri, kwa sababu kama hizi mambo ya kufukuzwa kwenye pango, umefukuzwa kwenye nyumba, umekosa pango, umekosa hela ya kulipia, kwa ile inakushusha ule wanaume wako. Unaona mwanaume gani sasa? Yaani mpaka wewe kipindi unaoa wanawake wawili ulikuwa unajifikiria nini? Yaani mpaka ulifikiria kwamba mimi nataka niwe wanawake wawili, ulikuwa unahisi labda ni maisha tu mepesi, maisha ni mseleleko. Kwa sababu unapokuja mwanamke anapokuja kwako, kuna wanawake ambao hata hawafikiri hata kufanya biashara. Mwanamke unapoweka tu kwamba nimekuoa, tayari anakuwa mtu wa kulala.
Anataka ale.
Ananyosha tu miguu, anataka ale.
Na kuzaa.
Kwa akishamaliza, akimaliza kwa asubuhi anaamka anafanya tu usafi usafi wake pale nyumbani nini, akimaliza ile season iliishia episode ya ngapi? Hivi tupo hospital ifika wapi? Kwa hiyo anaanza kuangalia movie. Akisha muda, karibu mume wangu, yeye anataka tu kula. Sasa ukifikia tu mnafukuza kwenye pango, mwanamke yule anaweza kukudharau akasema wewe usikuwa unajifanya na wanawake wawili, kumbe uko na pesa. Kwa hiyo unaanza kudhalilika. Jipange kiuchumi, afu jipange pia na ule uwe mwanaume lijali sasa, yani ili mke wako asianza kukusoda. Wewe hauna hata nguvu za kiume, unaoa wake wawili. Sasa hivyo hivyo wewe unapokuwa unaoa wake wawili, manake mmoja aidha sababu ya kufanya wewe mke wa pili alikuwa mpaka anasema mume wangu hapana utaniua. Yani hapo sema hapo kwa hiyo niongeze mke bora. Au unaongeza mke mwingine, maisha yanaendelea. Uwe mwanaume lijali, uwe na pesa. Hapo kidogo maisha yatakuwa burudani sana.
Weka comment yako hapo chini, sisi tutapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.